Hapo
Nicaye ngaho,
niko katika maombi,
ndiko ndasenga,
nimeona kuwa watu
nabonye abantu
ambao wanacheza sana ndani ya hii kanisa,
bafina cyane muri rino shengero,
wanacheza sana, yaani wanaikamata kama tu ni mtani tu.
bafina cyane. Rero bafashe ko ari ibintu bisanzwe byo mw'ibarabara nyine.
Unajua mtu akiingia mkabare
Urazi iyo umuntu yinjiye mu kabari
hapigagi hodi.
ntadodora.
Ushaona mtu anapiga hodi mkabare, anakuja anachukua kiti anakaa, anaanza ita, lete soda, lete sijui chipsi.
Uramaze kubona udodora mu kabari? Araza igitora intebe akicara, agaca ahamagara: "Zana ifanta, zana zana iki n'iki."
Hakuna kupiga hodi.
Nta bintu byo kudodora.
Ndiyo gisi Wakristo wameshageuza kanisa hili, lakini acha nikwambie, kuna nguvu ya maombi.
Niko rero abakristo bamwe bamwe bahinduye ishengero. Ariko reka nkubwire, hari inkomezi z'amasengesho, hari amasengesho yugurura imiryango y'ijuru muri Yesu n'Umwana.
Kuna maombi yenye kufungua milango ya mbingu ndani ya Yesu Mwana. Na wewe ambaye unaleta mtani, ole wako, kwa sababu hatulale.
Nawe uzana rero imikino ni akazi kawe, kubera ko ntituryama.
Hatulale. Manabii baadhi walikuwa wanajiamini, lakini Eliya halali.
Bavugishwa baba yari ntibiyemere, ariko Eliya ntiyaryama.
Eliya halali kwa sababu anajua kile kiko ndani mwake.
Eliya ntiyaryama kubera ko yari azi kiri muri we.
Na wewe ambaye uko unatania tania tu.
Nawe rero ukinisha kiri muri wowe.
Haleluya.
Haleluya.
Acha nisiyamalize yote.
Reka sindabimare byose.
Bwana asifiwe.
Imana ishimwe, Imana ishimwe.
Bwana asifiwe tena.
Kandi
Ninashangaa na watu ambao wanachezea watumishi wa Mungu
ndatangazwa n'abantu bakinisha abakozi b'Imana
kwa sababu hawajui kile ambacho Mungu ametia ndani mwao.
kubera ko batabazi, batazi n'icyo Imana yakoze muri bo.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Imana ishimwe.
Acha tuendelee.
Reka tubandane.
Eliya akawaambia muite sasa Mungu.
Eliya arabwira ngo nimuhamagare Imana rero.
Akawauliza kwanza, ni mimi ndiye naanza kuita Mungu
Arabaza ati: "Mbega nije ntangura guhamagara Imana cyangwa mwebwe ari aba ari mwe mutangiye?"
ama ninyi ndiye mtaanza kuita Mungu wenu? Wakasema ni sisi, ili usije ukatutaimu.
Baba ngo ni twebwe. Rero ntuhave udutanga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaita Mungu wao sasa.
Bahamagara Imana yabo.
Nakwambia kwa kuita Mungu wao ilikuwa ni hatari.
Ndababwira, mu guhamagara Imana byari hatari.
Walipaza sauti, walirukaruka.
Baradugije ijwi, barasinze.
Haleluya.
Amen.
Nilienda fasi kuomba.
Naragiye gusenga ahantu.
Haleluya.
Amen.
Kuna maombi ishakuwa siku hizi,
Amasengesho ukuntu ameze ubu kino minsi, amasengesho y'ikarate murayizi, murayazi.
maombi ya karate. Mnajua karate? Nilienda fasi moja, nilikuta maombi ambao wanaomba,
Nagiye ahantu hamwe, nasanze amasengesho basenga,
nilikuta kuisha kuwa sporo ya maombi.
nasanze ari siporo y'amasengesho.
Kwa jina la Yesu, toka, toka.
Izina rya Yesu, toka, vayo.
Haleluya.
Haleluya.
Kuna maombi hapa chini ya jua,
Hari amasengesho muri iri munsi y'izuba bajya, yaya masengesho y'abavugishwa b'abayari.
yale maombi ya manabii Baali. Walirukaruka, walisema kwa lugha, walipiga kelele, wakaita Mungu wao, wakaita Mungu wao, wakapiga dhaifu, wakapiga dhaifu, wakarudisha dhaifu.
Baraduze, baravuze mu ndimi, barakomye induru, bahamagara Imana yabo, bahamagara Imana yabo, barakubita bagakubitiza gutya, bagakubitiza gutya.
Mungu wao hakuitika, hakuitika.
Imana yabo ntiyitavye, ntiyitavye.
Eliya aliwatizama tu, iko naambia Mungu wangu, iko naombea ndani ya kiroho, anaomba kiroho.
Eliya yarabaravye, ariko arabwira Imana yiwe, ariko arasengera mu mpwemu, arasenga mu mpwemu.
Acha niwaambie, maombi ya kiroho ni maombi makubwa sana.
Reka mbabwire, amasengesho mu mpwemu, amasengesho akomeye cyane.
Huwa mara nyingi Mungu atufundishe kuomba ndani ya roho,
Niyo mpamvu iminsi Imana itwigisha gusenga mu mpwemu.
kwa sababu unapoanza kuomba ndani ya roho,
Iyo utangiye gusenga mu mpwemu,
maombi yako itakapotoka hapa kwenye kinywa
amasengesho iyo yasohotse mu kanwa kawe asohoka n'inkomezi, kandi iyo amaze gusohoka n'inkomezi, aho idayimoni iri
yanatoka na nguvu, na yanapotoka na nguvu, mahali pepo ilipo inaanza kuamuru, niamuru niondoke, kwa sababu ulianza omba ndani ya kiroho.
itangira kuvuga ngo reka ngende, kuko watangiye gusenga mu mpwemu.
Na walipokuwa wanaita Mungu Baali,
Kandi bariko barasenga Bayali, Eliya yakomeje gusengera mu mpwemu, yakomeje guhamagara Imana yiwe, yakomeje guhamagara Imana yiwe, abwira Imana
Eliya alikuwa anaombea ndani ya roho, alikuwa anaita Mungu wake, anaita Mungu wake, anaambia Mungu, leo siku ya leo mimi tu ni mtumishi mdogo, lakini wewe ndiye unatenda.
ati: "Uno munsi njyewe ndi umukozi mutoya, ariko ni wowe ukora.
Siku ya leo haya maombi Isiwe maombi yao, isiwe maombi ya kujisifu, isiwe maombi ya kujiinua.
Uyu munsi aya Masengesho nta masengesho yawe, nta masengesho kwishima, nta masengesho kwishira hejuru.
Haleluya!
Amen.
Kuna maombi ya kujiinua, kuna maombi ya kujisifu.
Hari amasengesho kwishira hejuru, hari amasengesho kwihayagiza, ugasanga abantu bariko barasenga ati: "Imana ni ingabire yo kubohoza kugira ninagira ukuboko gutya abantu bose biname kugira ngo bamenye ko ndi pastor, je ndi umuvugishwa mukuru cyane.
Unakuta watu wako naomba eti Mungu nipatie kipaji cha deliverance ili nitakaponyosha mkono hivi watu wote waanguke, ili wanijue kuwa mimi ni Pascal, mimi ni nabii mkubwa sana. Wengine wanaomba ngo Mungu unipatie kipaji cha kuhubiri, nitakapokuwa mahali hapa waone kuwa mimi ndio mhubiri mkubwa.
Abandi barasenga ati: "Imana umpe ingabire cyo kuvuga aho nzoba ndi babone ko ari je ndi umuvugabutumwa,
Nikikosa hata siku moja, uwepo wako sikuwe hata mahali hapa, kwa sababu mimi sipo.
ninabura n'umunsi ubu bwiza bwawe ntibuzohaba kubera ko ntazoba ndahari.
Ndiyo maombi
Ayo niyo masengesho,
sio maombi ya kujisifu.
ayo ni amasengesho yo kwihayagiza.
Lakini Eliya hakujisifu, Eliya hakujiinua, alinyenyekea, akamwambia Mungu, ijulikane kuwa wewe ni Mungu siku ya leo, ili uokoe hii roho
Ariko Eliya ntiyihayagije, Eliya ntiyishize hejuru, yaraciye bugufi abwira Imana ati: "Bimenyekane ko ari wowe Mana, kugira ngo ukize imitima yataka."
ambao zilizopotea. Na nina imani siku ya leo Eliya iko mahali hapa.
Kandi nizera yuko uyu munsi Eliya ari hano, ndizera yuko uyu munsi Imana iri hano kandi yaje guhonya, yaje guhonya abavugishwa ba Bayali inkomezi za Bayali zose.
Nina imani siku ya leo Mungu iko mahali hapa na anakuja kuteketeza manabii Baali yote. Amekuja kuharibu nguvu za Baali zote, ijapokuwa manabii Baali wamejiinua ili waweze kupoteza watu, lakini siku ya leo hautarudi kupotea tena, kwa sababu Mungu amefika.
Nubwo abavugishwa ba Bayali bahari kugira ngo bashobore gutakaza abantu, ariko uyu munsi ntibizosubira kuko Imana yashitse, Imana ya Aburahamu na Isaka, Imana ya Yakobo, Imana.
Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo ambaye
Haleluya, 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 haleluya,
Acha nikwambie,
Reka nkubwire,
shetani alikuwa ameshatambua ulimi nyingi ya watumishi wa Mungu,
Shetani yari yaratahuye indimi za benshi,
na walipokuwa watu wakiomba,
kandi abantu iyo basenga
anajua vile ambavyo uko naomba.
gaca amenya ibyo bariko barasenga.
Ndiyo kwa maana Mungu aliwachanganya.
Niyo mpamvu iby'Imana byabacanganije.
Mungu alimchanganya shetani siku ya Pentekote, akageuza ulimi wa mitume wa Yesu ili shetani achanganyikiwe.
Imana yavangiye Satani ku munsi wa Pentekote, ihindura ururimi rw'intumwa za Yesu kugira ngo Shetani avangirwe.
Na waliposikia ulimi, walikuwa huku chini wakaanza kunena eti wale watu wamelewa, kwa sababu hawakutambua tena chenye Mungu yuko anazungumza na mitume wake,
Kandi bamaze kumva urwo rurimi, bari hasi batangira kuvuga, bavuga ngo abo bantu babuze, kuko ntibatahuye ibyo Imana yashize mu ntumwa,
hawakutambua tena kile ambacho Mungu yuko na nena.
ntibatahuye kandi icyo Imana iriko iravuga.
Na wewe Mungu anapobadilisha ulimi wako usiogope, nena, kwa sababu unamchanganya shetani, unamchanganya, ajui tena vitu ambavyo unazungumza, ajui tena chenye uko unazungumza na Mungu.
Nawe iyo Imana ihindura ururimi rwawe ntutinye, vuga kuko muri kuvanga Imana, muri kuvanga Satani. Ntashobora kumenya ibyo uriko urasenga, ntashobora kumenya icyo uriko uravuga.
Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe.
Wakaita Mungu wao bahari.
Bahamagara Imana yabo.
Haleluya.
Haleluya,
Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe.
Simama kwanza kidogo. Simama.
Haguruka gato.
Haleluya.
Haleluya.
Mchukue yule mtoto kwanza.
Mwakire uwo mwana.
Lazima shetani ateketee siku ya leo.
Ni ngombwa shetani akubitwe uyu munsi, ni ngombwa abavugishwa ba Bayali baranduka.
Lazima wanabii bahari wateketee siku ya leo. Baki tu sehemu yako, baki sehemu yako, bakia na simama.
Guma aho nyene, haguruka,
Simama. Funga macho. Haleluya. Mwachilie.
mureke,
Mwachilie.
mureke, mureke.
Mwachilie. Siku ya leo ijulikane kuwa wewe ni Mungu.
Uyu munsi bimenyekane ko ari wowe Mana.
Mwachilie.
Mureke, mureke, mureke.
Mwachilie. Mwachilie. Mwachilie.
Protokole hafi.
Mwachilie.
Mureke, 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 mureke.
Mwachilie. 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 Ondoka.
Tayo, tayo.
Nimekuona. Nimekuona.
Nakubonye, nakubonye, nakubonye.
Nimekuona. Nimekuona. Hauna nafasi, hauna nguvu, hauna nguvu.
Nta kibazo ufise, nta kibazo ufise, nta nguvu ufise.
Ondoka.
Vayo, rekura, mureke, mureke, mureke.
Mwachilie, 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 mwachilie. Rite site rebo
Haleluya, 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 haleluya.
Hauna nafasi, hauna nafasi kwenye mwili wake.
Nta kibanza ufise, nta kibanza ufise.
Nimemwona wameanza kumparalize mguu,
Nabonye batangiye kumuparariza amaguru, amaguru, amaguru.
miguu, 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 mguse, mguse, Roho wa Mungu mguse, Mungu mguse, Mungu wa Eliya mguse, Mungu wa Eliya mguse, Mungu wa Eliya mguse, Mungu wa Eliya mguse.
Mpwemu Yera akoraho, mukoreho, koreho Mana ya Eliya, mukoreho, mukoreho, mukoreho.
Fanya operasio yako rite site rete santa gilisi katika jina la Yesu.
Operasiyo yawe. Haleluya.
Ondoka, ondoka wewe, ondoka, mwachilie, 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 achilia, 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 fire!
Izina rya Yesu Kristo. Vayo, vayo. Ndabona mpwemu rekura, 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 rekura umuriro.
Rite site gode santa. Rite sai gode santa gilisi.
Haleluya, haleluya,
Sai gode santa gilisi.
haleluya,
Sote gode sai gilisi.
haleluya, haleluya,
Andito gode site gode sai.
haleluya,
Haleluya.
haleluya.
Ambacho kiko sehemu hapa, wewe wewe, nimeona kuna kitu kiko sehemu hapa, sijui ni kinini.
Hari ikintu kiri aha.
Deni, nimeona kitu kiko sehemu hapa,
Deni, hari ikintu nabonye hano.
sijui kimekushika mara nyingi kama msonga.
Sinzi ko kimaze kugufata kenshi.
Kikuachilie, kikuachilie.
Kikurekure, kikurekure.
Siku ya leo umetakaswa.
Uyu munsi urejejwe.
Siku ya leo Mungu wa Eliya ameyamaliza.
Uno munsi Imana ya Eliya yabirangije.
Kuanzia sasa, kuanzia sasa, mwachilie, mwachilie, mwachilie katika jina la Yesu.
Uhereye uyu mwanya, uhereye aka kanya, rekura, rekura, rekura. Izina rya Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Wakaita Mungu wao,
Barahamagara Imana yabo, kandi bamaze kuyihamagara, Bibiliya itubwira
na walipomuita, Biblia inatuambia wameanza saa 1 hadi saa 6
bahereye saa 1 gushika saa 6 bariko bahamagara Imana, bahamagara Imana yabo, bahamagara Bayali, ariko Imana yabo ntiyaje.
wako na muita, wako naita Mungu wao, wanaita Mungu wao, lakini Mungu wao hakuja. Eliya akawacheka sana, akawaambia, Mungu wenu amesafiri, Mungu wenu amesafiri ama amelala, basi tumngoje amke, mwende tena muamshe, kwa sababu nimeona amelala.
Eliya arabatwenga cyane, arababwira: Imana yanyu yatembereye, Imana yanyu yatembereye canke yaryamye, basi turindire yikangure, genda mwikangure kuko ndabona yasinziriye.
Haleluya!
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe!
Imana ishimwe, Imana ishimwe.
Bwana Yesu asifiwe! Mungu akitaka kujitukuza,
Imana ishatse kwigaragaza, Imana ishatse kwigaragaza,
Mungu akitaka kujitukuza, hata ulete uchawi wa namna gani,
nubwo wozana umurozi ameze gute,
hauna nguvu mbele za Bwana.
nta nguvu agira imbere y'Imana.
Unaona shetani anapokuchezea,
Hariya shetani yariko aragukinisha,
anaona anakuchezea, anakuchezea, maanake saa za Mungu hazijaenea, lakini saa za Mungu zikienea, hata alete mipaka yote, hata afunge kamba mbele ya Mungu, hana uwezo, lazima ataangamia, lazima atateketea.
abona agukinisha, ni ukubera isaha y'Imana itaragera. Ariko isaha y'Imana igeze, nubwo yozana inzitizi, nubwo yobaha n'umugozi imbere y'Imana, ntawe ushobora. Ni ngombwa arapfa, ni ngombwa arapfa.
Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe.
Biblia inatuambia Eliya sasa akaita Mungu wake.
Bibiliya itubwira Eliya ahamagara Imana yiwe.
Haleluya!
Amen.
Akaita Mungu wake
Ahamagara Imana yiwe,
akasema, ijulikane kuwa wewe Mungu
aravuga: bimenyekane ko ari wowe Mana mu Bisirayeli, kandi naje ko ndi umukozi wawe,
katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako.
kandi ko nkoze ibi kubw'ijambo ryawe.
Unisikie he Mungu.
Unyumve e Mana.
Akapaza sauti akasema, Mungu unisikie, Mungu unisikie, ili watu hawa wajue kuwa mimi ni mtumishi wako.
Aduza ijwi, aravuga ngo: Mana unyumve, Mana unyumve, kugira ngo aba bantu bamenye ko ndi umukozi wawe.
Haleluya!
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.